Sasa leo mzigo unaanzia kwenye jumba la Mwijaku, jumba la bilioni 1, yani jumba la kishua. Kuna mchizi mmoja handsome, lakini ana hasira nyingi sana. Anamuuliza mtoto wa kike, simu yangu iko wapi? Mtoto wa kike anamjibu, mi sijui unazungumzia simu gani? Umshikaji hajataka hata kuuliza tena, akamtia kerubu msichana daoni. Mara ghafla baba yake anashuka juu, anauliza kuna kitu gani hapa kinaendelea? Mshikaji akawa anamwambia babake, si huyu mwizi mwizi wako amenichukulia simu yangu juu. Mzee anamwambia, una uhakika yeye ndo ambaye amekuchukulia? Ulimuona? Mshikaji anamwambia, kama haja anichukulia vipi baba, wewe ndo ambaye uliniibia. Mzee anamwambia, mimi tena? Mimi nikuibia simu yako? Mshikaji anamwambia babake, kama hujaniibia, huyu ndo ambaye ameniibia. Nani mwingine ambaye ameniibia? Mama, wewe au nani? Huyu ndo kaniibia simu yangu. Anamgeukia tena mtoto wa kike anamwambia, simu yangu iko wapi? Sasa bi mkubwa ambaye alikuwa pembeni naye akauliza, una uhakika inawezekana iko ndani, kaitazame vizuri. Mshikaji akamgeukia akamwambia, sikiza, haya kuhusu, nyamaza. Mzee ikabidi adakie, we huwezi kuongea na mama yako kwa mfumo huo, hebu kuwa na adabu. Mshikaji akamwambia, basi achaneni na mimi. Akamgeukia tena mtoto wa kike, simu yangu iko wapi? Sasa unajua ni nini ambacho kilitokea? Na kurudisha nyuma kidogo, simu hajaipoteza ndani. Simu ilipoteza wapi? Hebu subiri turudi nyuma. Sasa huyu mshikaji alikuwa na washikaji zake wawili, wote akili mbili, yani akili zao ni ndimu. Lakini pia mshikaji ni mtu mwenye dharau sana. Kwa hiyo kipindi ambacho yuko supermarket alikuwa anaongea na simu tu muda wote, na hata kipindi ambacho mfanyakazi anamuuliza bidhaa gani na bidhaa gani unachukua, yeye alikuwa anamtupia tu vitu bila kumjibu vizuri. Na wakati ambapo anaondoka ndo simu alisahau kwenye meza kule supermarket. Na hata kipindi wanaondoka walikuwa wako bize washikaji, na mfanyakazi wa supermarket alijaribu kuwakimbilia lakini hakubahatika kuwaona. Sasa mshikaji baada ya kufika nyumbani akaingia chumbani kwake akatafuta sana simu yake, hakuiona. Baada ya kutokuiona ndo akashuka sasa, balaa ndo linamshukia huyo msichana ambaye anachezea kichapo sasa hivi. Sasa mzee akawa anamwambia mwanae, una uhakika ndani umesearch sehemu yote hujaona simu? Mwanae anamwambia, sikiza mzee, mi sio chizi nirudie mara mbili mbili, nimesha search kila eneo lakini simu yangu sijaiona. Mwambie huyu mpumbavu aitoe simu yangu. Msichana akawa anajitetea tu pale chini, baba, mi sijawahi kuiba kitu chochote humu ndani, sijawahi. Mshikaji akadakia hapo hapo, sikiza baba, wiki iliyopita 20,000 yangu imepotea, na leo simu yangu imepotea, na siku kadhaa zilizopita nimepoteza goldi zangu. Ina maana kuna jini anaingia anachukua vitu anayayuka, haiwezekani. Msichana akawa anajitetea tu pale, baba, mi sijaiba chochote. Mshikaji akadakia akamwambia, sikiliza wewe, muda wako wa kuishi kwenye nyumba yetu umeisha, unaondoka leo, utake usitake. Mzee akadakia akamwambia, sikiza, mtu mwenye haki ya kumtoa mtu yoyote ndani kwangu ni mimi, sio wewe. Mshikaji akadakia akasema, tunaishije na mtu mwizi, mtu ambaye anatuibia tu vitu vyetu au vinanayuka vyenyewe? Mzee akamwambia, sikiliza, mimi nishasema. Mshikaji akasema, sasa sikiliza, mimi nakugeukia wewe dada mwizi, unanijua mimi vizuri. Kama utaendelea kukaa humu ndani utakuwa umesaini mkataba wako wa kifo. Unanijua vizuri, hakuna mtu yoyote wa kunibabaisha. Kifupi, mshikaji ni mtata sana na watu wote wanamhofia humu ndani. Kwa hiyo msichana wa kazi alijua kinachofuata, kifuatacho ITV. Mshikaji baada ya kusoma hukumu akapanda zake juu. Msichana wa kazi akaona kama vile amefunguliwa minyororo, akanyanyuka haraka haraka akaelekea zake ndani, huku anatoa machozi tu analia. Wazee wamebaki hapa sebleni wanadiskasi tu, huyu mtoto ni nini, akili zake ni vipi, anavuta banki? Sasa kwa muda mchache baadaye msichana wa kazi alitoka zake ndani akaja hapo kwa mabosi zake. Jamani, akasema nashukuru kwa kuishi na nyinyi kwa muda mrefu vizuri, naombeni nimalize kufanya kazi. Walimbembeleza sana, lakini msichana akasema jamani, mimi namjua mwanenu, hakuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kumtuliza. Kwa hiyo nitakapokaa hapa nitapata shida ni mimi. Kwa hiyo tafuteni mfanyakazi mwingine, mimi niruhusuni niondoke. Mama na baba kishingo upande, ilibidi tu amruhusu mfanyakazi. Kwa hiyo mfanyakazi akaacha kazi. Sasa upande wa pili, yule dada ambaye anafanya kazi supermarket, baada ya kuona mshikaji amesahau simu na amekosa kumpatia pale, ilibidi arudi nayo nyumbani. Lengo lilikuwa ni kutafuta chaja ya iPhone kwa sababu simu ilikuwa imeshazima na wasiwasi wake ulikuwa mwenye simu anaweza akawa anapiga alafu akawa hampati. Kwa hiyo akawa amerudi mtaani kwake kutafuta simu. Sasa kwa bahati mbaya, mtaa ambao anakaa ni mtaa wa Kiswahili sana. Kwa hiyo akapigia kama watu 10, hamna hata mtu mmoja ambaye ana chaja hiyo ya iPhone. Akaanza kusema, Mtaa gani watu hawatumii hata iPhone? Watu kibao watumia iPhone. Hawa matajiri nao vipi wanatumia chaji ambazo hawatumii watu wengi? Akawa anajilaumu tu. Lakini sasa kuwa na namna, ilibidi simu ikae bila chaji. Sasa upande wa pili, mshikaji anapiga muda wote simu yake, lakini simu yake haipatikani. Kwa hiyo moja kwa moja akajua mtu ambaye ameiba simu yangu ameizima. Mshikaji akawa na hasira sana, lakini sasa alikuwa hajakata tamaa. Akapanga mipango ni namna gani ambavyo atajua simu yake ilipo. Sasa mshikaji jana yake amelala na hasira, kesho yake pia washikaji zake wakamwamsha na hasira, kwa sababu baada ya kuja nyumbani wakawa wanaendelea tu kumjaza. Unajua wale washikaji ambao wao hawakushauri vizuri, yani kifupi hawa ni mang'ombe matatu, hamna mtu ambaye anamuendelesha mwenzake vizuri. Wamefika wanaanza kumwambia, yani mshikaji umeshushwa level zako zote zile na msichana wa kazi. Yani msichana wa kazi amekupiga simu, ameondoka na vile vile wewe hujaweza hata kumsearch. Ah, mwanangu kweli vyeo vimeshuka. Sasa mchizi akawa anaendelea kujam, yani ana hasira. Mwisho wa siku akamwambia rafiki yake, wewe si unaona rafiki yako ambaye anaweza kutrack simu zilizopotea? Hebu mimi naomba umpigie simu. Kweli mchizi akatoa simu faster faster akampigia mshikaji wa kutrack simu. Kweli mshikaji akasema mimi nakuja, akamwambia anakuja. Sasa huyu mchizi wetu ambaye leo ana hasira hasira anaitwa Ziko. Ikabidi anyanyuke akaingia zake ndani na jazba. Washikaji wake wakakaa wakawa wanasema, oya, sema mimi sijawahi kumuona mchizi akiwa na hari kama hii. Yaani inaonekana huyo mwizi akimkamata atamtia kichapo. Sasa upande wa pili, msichana ametoka asubuhi kwenda kutafuta chaji mtaa wa tatu huko. Anarudi anaongea na dada yake kwenye simu. Dada, huu mtaa wa kimaskini sana. Inabidi tu nipambane, Mwenyezi Mungu anibariki. Yaani chaji nimeenda kuazima huko, mtaa mzima hawana chaji ya iPhone. Lakini nitajitahidi nipambane. Akakata simu, akawa anajisemea tu mwenyewe, mtaa mzima hauna iPhone chaji? Ah, hapana. Sasa huku upande wa pili, yule mtaalamu wa kutrack simu akawa amefika. Baada ya kufanya maujanja wake pale, simu ikaonekana ipo Ibeju. Mshikaji akashangaa, simu yangu Ibeju imefuata nini? Ah, akawa tayari ashaanza kupaniki. Unajua yeye ana hasira hasira muda wote. Rafiki yake akamwambia, vipi, mbona unanyanyuka unafanya nini? Akamwambia nampigia polisi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakanyanyuka mpera mpera, goma likaelekea mtaa wa Ibeju. Sasa kufika ile Ibeju ile, wanaingia tu kwenye geti, wanakutana na yule msichana ambaye alikuwepo supermarket siku ambayo simu inapotea. Mshikaji wake akamshtua akamwambia, oya, yule msichana mimi namkumbuka siku ambayo simu yako inapotea, yule alikuwaga kule kwenye supermarket yule. Akasema una uhakika yeye ndo yeye? Sasa mchizi hujaga anaga subira, akaanza kumuita kama ile kijazba. Kweli msichana alikuwa anataka kusogea, lakini baadaye kama akaanza kupata wasiwasi. Kwanza aliona watu wengi, alafu akaona mshikaji kama ana hasira, kwa akapata kupata wasiwasi wa kutaka kusogea. Mshikaji akamwambia sogea, we kiziwi usikii na kuita sogea. Ikabidi tu msichana asogee hivyo hivyo. Mchizi akawa anamsogelea afu anamwambia haya, hebu sogea kwa hapa. Msichana kweli akasogea. Akamuuliza simu yangu iko wapi? Msichana si ndo akajichanganya akajibu iko ndani, akamtia bonge la kerubu moja. Msichana anashangaa shangaa ile kugeuka, akawa lingine la pili. Huku akawa anamwambia tulia we mwizi wa simu. Sasa msichana ndo anashtuka, mwizi wa simu. Akawa anamwambia subiri sasa kaka nikuelezee, subiri. Mshikaji hata kusikiliza hataki. Ikabidi maaskari wamchukue waingie naye ndani. Baada ya muda wakatoka naye akiwa ana simu tayari. Mshikaji akawa anauliza maaskari, vipi simu yangu mmeipata? Askari wakamjibu ndiyo tumeipata, lakini bado mchizi kama alikuwa na hasira anataka kumtia makelebe mengine. Huku sasa nao machawa wake baada ya mtulize mwenzao kwa na jazba ndo kwanza wanamjaza. Ah, msichana mpumbavu kweli. Kwa hiyo ni kama vile mchizi akawa bado ana hasira, lakini askari walituliza ile tempa. Hebu tazama mshikaji namna gani ambavyo alikuwa na hasira. Enjoy hiki kipande afu tuendelee na show. Baada ya kukula kakala za muda, askari kabidi wamchukue mtuhumiwa wao wampeleke kwenye gari, lakini hata kipindi anaelekea kwenye gari mchizi bado anamsindikiza tu na makerubi, yani aridhiki, bado ana hasira tu muda wote. Wakamchukua wakampeleka polisi. Sasa dada baada ya kupelekwa polisi, hana ndugu wa karibu ambao wapo maeneo ya karibu. Kwa hiyo alisota kwa siku kadhaa, wa kumtolea dhamana alikuja kutokea siku kadhaa baada ya kukaa polisi kwa muda. Siku anatoka dada analia tu muda wote. Anafika nyumbani anamlalamikia rafiki yake. Anamwambia unajua mimi hawakuniuliza, yani wamekuja na kunibeba bila kujua nini kilitokea. Cha ajabu na kitu ambacho kimeniuma zaidi, wamenipiga sana. Rafiki yake akawa anamwambia usilie, chukulia kawaida, nyamaza. Akawa tatizo wamenipiga sana.
Hawajataka kuniuliza, hawajataka kufanya chochote, yani wema wangu umeniponza. Akawa analia tu pale, wema wangu umeniponza, sasa machungu ya dunia nayaonja. Ni kama vile alikuwa amini kilichomtokea. Goma la Feruzi liliapply hapa. Baada ya muda mshikaji ikabidi aage, anataka kuondoka. Msichana alimshukuru sana kwa hiki ambacho amemfanyia, kwa sababu bila yeye nafikiri angeua siku nyingi sana kule polisi. Mshikaji akanyanyuka akamwambia mimi naondoka. Mchizi akaondoka. Huyu ni rafiki tu, lakini anamjali sana rafiki yake. Ni marafiki ambao wameshibana. Sasa kesho yake msichana anaelekea zake ofisini, ili anafika tu mlangoni, mlinzi anampatia barua ya kufukuzwa kazi. Msichana anasoma amini. Unajua ofisi hawakuwa na taarifa. Kwa hiyo siku ambazo hajafika ofisini wakaamua kumfukuza kazi, wamemhesabia kama mtoro tu kwa sababu hawana taarifa. Msichana hajaamini kabisa, ndio kazi anayoitegemea. Amefukuzwa kwa ajili ya mchizi wetu mwenye hasira hasira ziko. Sasa tukirudi upande wa mtata wetu, yuko mezani anapiga chakula na wazazi wake, yani ana baba yake afu ana mama yake wa kufikia. Yeye na mama yake wa kufikia sio mabesti kabisa, na baba yake pia hawaelewani kabisa. Alivyomaliza kupiga msosi akaacha vyombo akawa anaondoka. Babake akamstopisha akasema, nini mdingi? Akamwambia njoo hapa, chukua vyombo vyako peleka huko. Bi mkubwa akadakia kwa sababu hataki utata, anajua nini ambacho kitatokea. Ah, mimi nitatoa tu. Mzee akamwambia hapana, wewe hutakiwi kutoa. Huyu amemfukuza mfanyakazi, inabidi afanye kazi zote ambazo mfanyakazi alikuwa anafanya mpaka pale ambapo tutakuja kupata mfanyakazi mwingine. Mshikaji baada ya kumsikiza babake akaona anachongea utumbo, akawa anageuka anaondoka. Mzee akamstopisha tena akamwambia, sikiliza, usipotoa hivi vyombo basi. Ile kabla hajamaliza hata kuongea, mchizi akadakia akamwambia, basi nini mzee, utakuwa unilishi? Subiri nikukumbushe mzee, mimi naweza kujilisha mwenyewe siku zote za maisha yangu. Mzee akamwambia, kama unaweza kujilisha, kwa nini upo humu ndani? Akamwambia, sikiliza kijana, upo kwangu, unakula chakula changu na unaishi kwenye nyumba yangu. Kwa kuwa unaishi nyumba yangu, utafanya vile ambavyo mimi navitaka mpaka pale utakapotoa miguu yako nyumbani kwangu. Kama utaona ratiba zangu hazikufai, unaweza ukaondoka tu. Dogo akadakia hapo, akamwambia baba, kama unataka kunifukuza au niambie, so unazunguka zunguka tu nini? Unitaki niambie mimi niondoke. Mzee akapandisha jazba akamwambia, sikiliza, hebu acha kuongea na mimi kama hivyo, usiongee na mimi kama mtoto mwenzako. Mama ikabidi aingilie ule ugomvi, akamwambia sikiza mume wangu, mimi nitatoa hivyo vyombo. Mzee hataki. Akamwambia kwa nini utoe wewe? Atatoa hivi vyombo atake astake. Sa mchizi anadharau sana na mzee hawezi kumfanya chochote kwa sababu ni mwanaye wa pekee. Mchizi akamwacha babake anabwabwaja, yeye akapanda zake ngazi akaondoka. Mama akawa anamtuliza tu mumewe, mzee akawa anakoroma tu, anapandisha tu jazba. Mchizi ajali wala nini, kasepa. Sasa dada baada ya kupoteza kazi, maisha yakawa yamemchapa. Madada nafikiri mnaelewa, mkikosa kazi sometimes namna gani maisha yanawachapa. Akawa anatafuta kazi, akapata kwa mshikaji wake mmoja, akamwambia nitakuconnect, kuna sehemu ukafanya kazi za ndani. Dada akasema mimi kazi yoyote nafanya kwa sababu najua nina bills za kulipa, kwa hiyo yoyote we nichomeke, mimi nitafanya. Tukirudi upande wa pili, tukirudi kwenye jumba la B moja, jumba la Mwijaku, tunakutana na mzee anatoka out na mkewe, lakini ndani walikuwa hawajaiona funguo ya BM. Kwa hiyo wanashuka tu wakamuuliza Ziko, hey, funguo yangu ya BM iko wapi? Dogo akajibu tu, amnioni mimi niko nayo na natoka nayo. Mzee akamwambia sasa huoni kama Charity anatoka na hiyo gari? Mshikaji akageuka akamwambia babake, sikiza mzee, Charity anaweza akatumia njia nyingine kutoka out. Mzee akamwambia hiyo gari ni kwa ajili ya Charity. Ziko akageuka akamwangalia mama yake mdogo akamwambia, umemwibia mume wake mama yangu, sasa hivi unataka kumwibia na gari yake? Ah, mzee alimaindi sana, akataka kumkamata mwanae. Mama akamtuliza. Mzee akalaumu sana, akamwambia unajua unamdekeza huyo mtoto na hii tabia ni mbaya sana, lakini mama akamwambia usijali. Ile mzee anataka kupanda kwenye ngazi, mara bi mkubwa anapokea simu. Baada ya kumaliza kuongea na simu, akamwambia mumewe, wanakuja wafanyakazi watatu, kwa hiyo tutawafanyia interview. Mzee akasema ni sawa, akawa anapanda ngazi ile anataka kuondoka. Bi mkubwa akamwambia, ah, ndo mwanao kakupandisha hasira, hutaki hata kuniaga, hebu njoo uniage. Mzee anapendwa, akashuka akamkumbatia mpenzi wake akamkisi kidogo. Bi mkubwa anampenda kweli, ila ndo mtoto tu kichaa. Mzee akapanda zake na bi mkubwa akaondoka. Basi bwana, siku za interview zikafika, akafanyiwa wa kwanza, wa pili akawa kichefuchefu, wa tatu ndo alikuwa Abigail, yule msichana ambaye alifukuzwa kazi kwa ajili ya mtoto wao huyu huyu, na mwisho wa siku yeye ndo akapita kwenye interview. Kwa siku moja wakamwita ili waongee naye wote wakiwa wawili, ni baba na mama.
Wakamwambia, bwana, sisi tumekupenda wewe, lakini tunataka tukuulize baadhi ya maswali. Kwa hiyo swali moja ambalo walimuuliza, ulikuwa unafanya kazi supermarket, CV yako inasema, kwa nini uliacha? Msichana kwa bahati nzuri hakutaka kudanganya, akasema nilikuwa nafanya kazi lakini sikutokea kazini kwa siku kadhaa, na nilivyoenda kazini nikakuta tayari wameshampa mtu mwingine kazi yangu. Mzee akamwambia, nina imani hautoweza kufanya hilo jambo tena hapa kwetu, kwamba hautokuja kazini siku kadhaa. Abigail akasema pale, amna, sitokudondosha bosi, nitafanya kazi na sitotega. Basi wakamwambia, sisi tunaishi watu watatu, mwanetu mmoja hayupo, ametoka kwa siku kadhaa, lakini kazi inabidi uanze kesho. Kwa hiyo nenda kajiandae, chukua vitu vyako, njoo uishi. Kibaya zaidi, anakuja kuishi nyumba hiyo hiyo na yule mtu ambaye alimtia ndani, afu unajua kabisa namna gani ziko alivyo. Nini kitatokea? Mi naitwa Chapa, ni follow kwenye Instagram page, andika chapa_mastermind. Lakini pia usisahau kufollow page zetu za Instagram na TikTok, andika chapa media_tz. Pia kwenye YouTube to follow, andika Chapa Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele pia, ili uwe wa kwanza kupata movie zetu tunapoziweka. Mzigo umesimamiwa na Director Daddy. Kwenye Instagram mfollow kama director_daddy.